Aua.
Goli la Mukwala uliliona?
Nililiona.
Alikuwa offside lile?
Hapana.
Okay, kwa nini?
Ni goli halali kwa sababu timing ya Mukwala kwanza, the movement was brilliant, lakini pia timing, na unajua wakati pasi inapigwa Mukwala alikuwa onside.
Ndio. Okay.
Ule mpira ulikuwa na deflection kidogo kwa mlinzi wa Namungo, and then Mukwala akaenda kumalizia akafunga, lakini ukiangalia picha za marejeo zinaonyesha kabisa alikuwa onside.
Ya mlinzi.
Kwa hiyo to me ni goli halali na sijui kama litakuwa na kipengele.
Yeah.
Kipengele uje nacho wewe Juma.
Ah, no, mimi nauliza bwana, mimi sina kipengele, mimi nawaulizeni ninyi kwa sababu ninyi ndio wataalam, na niliangalia kwamba Mukwala, mimi nilimuona Mukwala kama yuko peke yake, lakini kwa maelezo yako manake wakati mpira unatoka umesema alikuwa on, lakini umesema mpira ukawa deflected na mlinzi, kwa hiyo tayari
Na deflection, kuna watu ambao wanaweza sio wanaelewa vizuri.
Yeah.
Sio kama deflection ndio ilivunja offside.
Offside. Aha.
Mpira ukiwa deflected, hata kama uko offside, bado ni offside.
Eh. Okay, sasa aha.
Yaani mpira labda umetoka kwa mlinzi, umemgonga, si ndio?
Eh.
Umekuja kwako ukiwa kwenye eneo la kuotea, bado umeotea.
We bado umekuwa umeotea.
Kwa sababu watu wengi wanajua kwamba mpira ukisha kwa mlinzi tayari umevunja offside.
Ukigusa kwa mlinzi au kwa upinzani.
Hapana.
Okay.
Ukimgusa mlinzi ukawa deflected, ukaja kwako wewe ambaye uko offside, bado ni offside.
Okay.
Lakini mpira ukiwa deflected, uko onside, ukakukuta ukafunga kama ilivyokuwa kwa Mukwala, ni clear goal.
Kwa hiyo hapo inakuwa tu ambacho hakihesabiki ni assist. Kwa sababu mpira umekuwa deflected.
Ni assist, ni assist. Na lazima uangalie, yani tunahesabu vipi offside. Ni pale ambapo mpira unatoka kwa mtu anayeachia pass.
Okay.
Okay.
Ukiangalia wakati mpira unatoka kwa mtu aliachia pass na Mukwala alipokuwa alikuwa onside. Ina maana laini ya Namungo ya ulinzi ilikuwa imevunja offside ya Mukwala. Kwa hiyo for me clear goal.
Kwa hiyo alionekana kwa kuwa alikuwa na spidi kubwa akachomoza haraka kabla ya hao walinzi.
Yeah, he is a number 9. Lazima ufanye movement, na kwenye kufanya movement lazima ujue yani timing ya kuwa onside na offside, kwa sababu ukiwa offside pasi itakuja, refa atafanyaje? Atapuliza. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mshambuliaji na hususan namba 9, lazima ujue muda gani wa kufanya movement, lakini wewe ambaye unaachia pass kama ni kiungo au ni beki, lazima pia ujue muda wa kuachia pass, kwa sababu ukidelay huyu ambaye yuko onside anaweza akazidi.
Utamchelewe.
Kwa hiyo the pass was brilliant, the movement was brilliant na the finish amazing.
Tuendelee na matukio tu kwanza, alafu Hans tutakwenda kutazama mambo yalivyokwenda. Kuna magoli mawili mengine yaliyofungwa na Simba kwa mkwaju wa penalty. Yale matukio ya penalty yalikuwa ni sahihi, na kama hayakuwa sahihi mwamuzi alikosea wapi?
Halali.
Penalty zote zilipatikana, penalty tatu eh?
Tatu ndio.
Yes.
Zote tatu zilikuwa halali.
Kabisa. Tuanze na ipi sasa?
Tuanze na ya kwanza.
Tuanze na ya kwanza.
Ya kwanza. Ya kwanza ilikuwa ni penalty kwa sababu Kapombe alikuwa kwenye faida ya nafasi, lakini vile vile tukio ambalo alikuwa analifanya kwenye penalty box pale ni kutaka kwenda kufunga moja kwa moja, lakini Erasto Nyoni akamvuta mkono, kwa hiyo ni kama alimzuia kwenda kufanya kile ambacho alikuwa anahitaji. Hiyo tayari ni penalty, na of course Erasto Nyoni alistahili kupewa kadi ya njano kutokana na ile tukio ambalo lilitendeka pale, lakini mwamuzi hakufanya hivyo, ni kwa sababu labda maybe Erasto tayari alikuwa na kadi ya njano, lakini ili tukio lililotokea jana kwenye mechi ya Simba limetokea pia juzi kwenye mechi ya AC Milan.
Okay.
Theo Hernandez alikuwa na kadi ya njano, baadaye akaja akamdanganya mwamuzi. Alimdanganya mwamuzi wakati anajaribu kushambulia lango la mpinzani, alijidondosha kwenye eneo la 18 akapata kadi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ukifanya foul kuna namna ambavyo mwamuzi ni lazima kuadhibu moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya Erasto Nyoni kufanya ile tukio, kwangu mimi ilipaswa kuwa kadi na ilipaswa kuwa penalty. Lakini penalty ya pili ni
Lakini nani Kapombe naye niliona kama alikuwa alimshika Nyoni pia.
wote walikuwa kwenye contact.
Unajua mpira umepigwa na Chasambi, ilikuwa ni low cross. Wakati imepigwa ile low cross, Kapombe alikuwa kwenye box. Alichokifanya ni kuchota ule mpira ukahama direction, ukawa unarudi upande wa goli.
Upande wa kulia ndio.
Sasa wakati unarudi upande wa goli, Nyoni akaona huyu mtu tayari amefanyaje? Ametani, ananiacha. Kwa hiyo unachotakiwa kufanyaje ni kumshika.
Easily Kapombe akaenda chini kwa sababu ni foul. Kwa hiyo ni clear penalty. Hata ungekuwa wewe Bwana Juma unatoa. Kwa sababu mimi ndo na advantage ya mpira, ndiyo ya tayari nimeucontrol, nimeuchota mpira, naelekea kulitazama goal.
Ile hata mimi ningetoa
Inawezekana angemwacha angekosa, lakini kwa nini amvute? Kwa nini amvute?
Kwa hiyo ilitakiwa kuwa penalty, na penalty ya pili ni
yaka
Kapombe. Yeah, ile tukio
Penalty ya pili ni ya Mpanzu.
ya Mpanzu.
ni ya Mpanzu. Yes, kwangu mimi ilistahili pia kwa penalty, kwa sababu wakati ile pass imepigwa Mpanzu anaanza alivyohitaji kuanza kushambulia ule mpira moja kwa moja kwenye nafasi, Mlingo alienda kumwataki Mpanzu from behind, ni kama alienda kumpush kutokea nyuma, ile ilikuwa shoulder to shoulder. Kwa kwangu mimi ilistahili kuwa penalty. Na penalty ya tatu ambayo ni scenario ya Shomari Kapombe, Mlingo pia alifanya mistake ya pili kwa sababu alikuwa kwenye faida ya kucheza ule mpira, lakini timing kwake haikuwa sahihi na hiyo sasa hakuto
Kapombe. Au alikuwa muoni Kapombe? Kwa sababu nilihisi hivyo kama.
Yani unaona unachokizungumza Juma, ndio maana tunasema kwenye mazingira kama yale usisubiri mpira udunde, wewe kuwa wa kwanza kuuondoa.
Yeah.
Yeye alichosubiri ni mpira kudunda, umedunda mpira ukishakuwa hewani hauna mtu tena.
Alikuwa anausubiri mpira.
na matukio kama yale kwenye penalty box huwa yanatokea. Kuna nyakati ambazo mpira unakuwa na mlinzi anataka kuokoa mpira, alafu striker anaweza akaweka mguu akawa kwanza kuwini mpira. Ukimgusa yule striker kwa namna yoyote ile, hiyo ni penalty, kwa sababu kwenye matumizi ya muda yeye alikuwa bora kuliko wewe.
Lakini pia tusifie delivery ya pasi iliyopigwa. Sikumbuki vizuri kama alikuwa ni Zimbwe au Kagoma, kwa sababu pasi imepigwa kutokea katikati ya uwanja, ilikuwa ni diagonal inakwenda pembeni. And then sifia movement ya Kapombe. Tutakuja kuzungumza kwa nini Kapombe alikuwa anafanya movement za vile, lakini ile pasi imevunja mistari miwili ya Namungo ya defense.
Ndio.
Kapombe anachokifanya ni tayari mlinzi amekosea timing ya kuokoa mpira, ni kuweka kifuani.
Lakini mimi namlaumu sana yule mlinzi Hans.
Hata mimi
Mlingo poor
Kwa sababu
namlaumu mlinzi.
defending.
sikuona haja ya kusubiri ule mpira muda mrefu, mpira hakuna anayempiga pressure yoyote na alitakiwa yeye auondoe ule mpira.
Yeah.
Na hilo swala la kuto kupigwa pressure ndio lililomfanya achelewe kupokea ule mpira, kwa sababu alikuwa anajiamini yuko peke yake kwamba huu nitaupata muda wowote utanifikia, lakini hakufikiria kwamba kuna mtu anaweza akaja kwa spidi yoyote ambayo anakuja nayo.
Hiyo ya okay. Akageuka akamkuta Kapombe huyo anaingia kwenye box.
Yaani anashtuka mtu huyu hapa.
Sasa nilikuwa naangalia touch ya mlinzi mwenyewe kwenye mwili wa Kapombe. Ule mguu ulikuwa haukuwa na nani sana Kwa slide sana.
Kwamba ilikuwa slight. Hilo jambo hakuna.
Lakini tayari imetokea kwenye box. Yaani kama ulivyozungumza poor defending ya Mlingo, si ndio? Kwa sababu mpira ule ulikuwa juu. Pasi watu wamenikumbusha alikuwa ni Zimbwe.
Ndio.
Ile pasi imepigwa na mguu wa kushoto, si ndio? Ile pasi iko juu. Mtu wa kwanza aliyetakiwa kucheza ule mpira ni Mlingo, kwa sababu mpira alikuwa anauona ule pale diagonal inakuja. Kapombe alichokifanya ni kufanya movement behind. Sasa wewe huwezi kuacha huo mpira usiucheze, usubiri eti sijui uende kutoka nje iwe kona sijui iwe throw in. Haiwezekani.
Na wakati hauna uhakika na anayekuja ni nani au
Hauna uhakika. Yaani ule mpira angeweza kucheza kwa kichwa akautoa nje au akauhead mpira ukarudi uwanjani huko katikati.
ndani.
Unajua Hans, unajua kwa nini hizi changamoto zinatokea sana kwa walinzi wetu?
Easily.
Ni kuna walinzi lakini vile vile kuna viungo. Kuna changamoto kubwa sana ya walinzi kufanya scanning wakiwa uwanjani. Yaani wakati tukio linaendelea kwenye zone nyingine, mpira unapokuja kwenye eneo lake, mara nyingi huwa wenyewe wana focus tu kwenye ile move ya mpira. Hawa focus kujaribu kuangalia kwamba okay, nipo katika hii position. Je, sehemu gani kuna hatari zaidi na mchezaji gani ambaye anaweza kawa yupo karibu zaidi na ile tukio. Kwa hiyo pale Mlingo, kitu cha kwanza wakati anaanza kufanya tu ile movement, kwa sababu alikuwa anaenda kama relax akiamini kwamba hakuna mtu ambaye anakuja kutokea nyuma, kitu ambacho ni kosa. Ukiwa kama mlinzi unafundishwa kabisa kwenye basics za defending, misingi ya kiulinzi, kwamba scanning ni kitu muhimu zaidi, kuangalia je, hilo eneo kuna uhatari kiasi gani na ni maamuzi gani ambayo unapaswa kuyafanya na ni kwa wakati gani. Kwa hiyo kama angefanya scanning pia ingempa urahisi zaidi wa kufanya kile ambacho Hans anakisema, kuwahi kwenye ule mpira. Maybe njia rahisi ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyika pale ni kupeleka nje au kutafuta namna ya kupiga kichwa mpira uende kwa golikipa moja kwa moja, lakini hakufanya hivyo na hilo ni kosa. Nafikiri hata baada ya mchezo kama wanaenda kufanya mechi review, kuna makosa mawili ambayo Mlingo ameyafanya moja kwa moja amegharimu timu. Kwa hiyo anapaswa kujitathmini kwa sababu Ukiwa unafanya makosa ambayo anaenda kuzalisha magoli ni tofauti na mchezaji ambaye anafanya kosa aliende kuzalisha goli.
Kabisa.
Yote ni makosa, lakini wewe utakuwa kwenye lawama kwa sababu kosa lako moja kwa moja limeenda kusababishia timu kuwa matatizoni.
Sasa Evans.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.